Baada ya kuuza nyumba yako ukaamini mimi na meno ya tembo kweli, ili ukichukua mzigo uondoke unidhuru moja kwa moja. Umefeli. Asiyefunzwa na mamaye ufunzwa na ulimwengu, ndio huo umekufunza. Nisikilize, mimi sina chochote bwana. Nilitaka tu umlipe chumvi nyingi hela yake, mizali umemlipa basi.
Mwenyekiti! Mwenyekiti! Sasa.
Sasa nini? Mbona unakuja unatolea macho? Kwa mimi sijasikia hapa kichongelewa.
Sikiliza.
Nataka hela yangu. Sawa? Mimi tayari nishafanya service kubwa hii pikipiki shaki ya gharama mimi hapa ndio kitu kinachonichanganya.
Kisofa. Kufanya service ni haki yako kwa sababu ni chombo chako.
Acha upumbavu wewe. Acha ujinga wewe. Wewe shangazi kaja nini wewe? Ha? Yaani kufanya service chombo changu ndo kwa lazima. Wewe jana nimefanya service ya shilingi ngapi hapa? Tayari mke wangu nishati hasara kwa mke wangu. Hela yake ya vikoba nimetia humu. 35,000. Alafu unaniambia nini? Mafuta sina humu. Nimetoka kwenye foleni alafu unachanganya wewe.
Nipeleke nyumbani.
Mimi wewe una nuksi na kazi zako alafu sipendi. Wewe usinifuate tena. Sawa? Umesikia? Yaani usinizoee. Nitakuja kukupiga sehemu mbaya sasa hivi. Nitakupiga na viwembe sasa hivi. Mbavu nini?
Kisofa.
Nini?
Oya. We nani? We Kisofa. Kisofa. Mwenyekiti. We boda boda. Chongo kijicho. Ah, si nimuite nani? Ah, shit. Tapeli katapeliwa mawazo yake.
Twende kwa DJ. Rudisha tena ngoma ya mwanzo Mr. DJ. Twende kwa DJ. Ui, Mr. DJ. Rudisha tena ngoma ya mwanzo, twende kwa DJ. Mr. DJ. Rudisha tena ngoma ya mwanzo, twende kwa DJ. Ui.
Hivi ndo tabia gani? Unakuta watu kwenye mawazo yao unaanza sijui Mr. J, Mr. J. Inanihusu nini mimi?
Onja msisimko. Mama yako anataka kututafutia lawama masela.
We, amefanyaje mamangu?
Amelala wiki kipo porini, alafu kuanzia hapa kwenye kiuno kushuka chini pako barabarani.
Yuko wapi?
Kiufupi mama yako pombe haziwezi. Hizo pombe tunakunywa sisi wenye vichwa kama hivi.
Sawa, yuko wapi?
Alafu kuna masela hawachekeshi, hawacheki na wowote. Yaani wanaweza wakamfunika gunia alafu wakapita naye. Hana uzee huo mama yako.
Naomba unipeleke.
We, umerogwa nini? Una hela ya nauli?
Sawa.
We mbwa. Wewe. Twende kwa DJ. Mr. DJ. Rudisha tena ngoma ya mwanzo. Twende kwa DJ. Utafikia hapa wewe na mama yako. Mr. DJ.
Nimelea kwa pesa yangu, yaani mwenyewe sijanunua na mtu mwenyewe nimenunua, nimekunywa kwa raha zangu.
Mama, mama. Mambo gani unafanya sasa mama hayo? Ukifanya vibaya utajisikiaje?
Ni mambo gani? We bwana, we bwana, we bwana. Mimi mwenyewe nimeamua na staili zangu. Nini sasa?
Mamangu, mbona unanizalilisha mwanao? Mbona unanizalilisha eh?
Wewe unanikosea. Unanikosea sana.
Hapa nilipo mwanao na mawazo na matatizo, na unazidisha matatizo. Sikiliza, twende nyumbani.
We, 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 nani? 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 Eh? Nani? Kwa nini unapenda kunisumbua mimi? Eh?
Haya ndio maisha wewe umenichagulia mimi niishi. Eh? Nimekosa nini mimi?
Mama, naomba uinuke twende nyumbani.
Siendi kokote.
Mama, unanizalilisha, twende nyumbani.
Siendi kokote.
Haya, twende nyumbani mwenyewe.
Mimi nimekuwa mtu wa kunyanyasika. Nimeamua mwenyewe kupata starehe yangu. Eh? Nini? Nimekosa nini?
Mama, twende nyumbani.
Siendi kokote.
Hebu kwanza subiri. Tatizo ni nini sasa?
Kaka, huyu ni mamangu mzazi. Hebu angalia mchana huu. Amelewa, hajitambui, hajielewi, amelala hapa. Hivi kwa mfano, wakitokea vijana wakija kumfanya vibaya hapa, si ananizalilisha mimi?
Huyu mwambie huyu, mimi nimekaa hapa na starehe zangu, nimelala mwenyewe. Eh? Nakosa gani mimi?
Hapana mama, hujakosea. Kijana, kwani huyu ni nani yako?
Huyu ni mamangu mzazi.
Sasa nikwambie kitu kimoja. Siku zote mzazi huwa hakosei. Hiki ulichokifanya ni kosa kubwa. Huwezi ukampiga hadharani, huku ni kumvua nguo. Na kama ulikuwa unataka kumkanya mzazi wako, ulipaswa umchukue, umstiri na kwenda kuzungumza nyumbani. Lakini sio hicho ambacho ulichokifanya. Hebu tupa hiyo fimbo yako. Tupa. Tumchukue tumpeleke nyumbani.
Oh, nakunywa pombe mimi kwa pesa yangu, sijamwomba mtu. Hii ni furaha yangu.
Nyambafu mkubwa wewe. Taarifa zako zote nimezipata. Hivi wewe umeamua kuchukua nafasi ya mzazi, si ndio? Eh? Hivi una akili kweli wewe? Ubongo wako unafanya kazi? Ni mtoto aina gani wewe? Eti unachukua jukumu la kutaka kumpiga mama yako tena hadharani. Sasa nikwambie, huu mchezo ulioufanya sio mzuri kwako. Hili hata mimi halijanipendeza. Je, ukoo ukija ukijua watakuchukuliaje wewe? Amekukosea nini huyo? Wewe mbona una mabaya yako? Una mabaya kibao. Hivi asubuhi tu ulitaka kumtapeli mwenyekiti. Nani aliyekuchapa? Kuna mtu aliyesubutu kuchukua jukumu la kutaka kupiga wewe? Kwa hiyo unataka kunipigia ndugu yangu? Nakuuliza wewe. Amekukosea nini? Amekukosea nini huyo? Ameshakukataza mangapi wewe? Unachukua jukumu la kupiga dada yangu. Kweli? Wewe umejizaa amekuzaa. Kuna leo na kesho. Ameshakukataza mangapi? Eh? Lakini bado unaendelea kuyafanya tu. Mama yako anahitajika kustilika na wewe, sio mtu mwingine. Ni kweli amekosea, amefanya makosa. Umeamua kuchukua jukumu la kumhukumu tena hadharani. Huko ni kumstiri au kumdhalilisha?
Mdogo wangu wewe, achana naye. Nishakwambia achana naye huyo, achana naye, atakuumiza kichwa bure. Achana naye. Yeye huyo ndo kataka mimi nikae hivi. Sawa basi, anyway nimekubali, takaa hivi hivi. Ndugu wangu, achana naye, achana naye huyo.
Umeona? Mamako yote anafanya kwa ajili yako.
Nikuuliza kitu. Hiki nilichokifanya mimi, na je ungekuja kusikia kwamba dada yako amebakwa, kipi kilikuwa sahihi kwako? Nijibu, lipi lilikuwa sahihi kwako? Langu mimi au la yeye kubakwa? Sikiliza, mimi sikumpiga, bali nitaka kumpiga. Lakini baada ya kujua thamani ya mzazi, sikumpiga tena.
Hata kama kitendo ulichokifanya sio kizuri, tena unakifanya hadharani, watu wengine wanajua, wanakuona. Mimi napata taarifa kutoka kwa watu baki.
Huyu mzazi wako atakusaidia wewe. Leo mimi nipo, kesho mimi sipo, mbakiwe na mama yako.
Mamdogo, sio kama namdharau mama. Muulize mama huyo hapo, mangapi nafanya kwa sababu yake? Mangapi? Hata utapeli wenyewe nafanya kwa sababu yake ili mama yangu apate riziki. Huyo hapo muulize. Muulize, kataka shamba. Mimi nimefanya utapeli milioni 2. Nimempa milioni 1.5. Mimi nikabaki na 500,000 tu kufanya mambo yangu. Muulize mama huyo hapa kama sijampa hela shamba. Muulize. Hapo hapo pia huyo ni wa mtapeli, amekwenda ameshirikiana na mwenyekiti. Wamenizunguka mimi. Leo hii nimeuza nyumba yangu ili nilipe ile deni. Nyumba nimeuzia mwanajeshi milioni 2 mama. Nifanye yepi? Yepi nifanye mazuri yepi?
Lakini haya yote yanasababishwa na wewe. Kila anachokuambia mamako umsikii. Utamsikiliza nani wewe?
Hapana mama mdogo. Afanye kwa ajili yangu. Mama anamwaza mume wake, sio mimi. Sio mimi mama mdogo. Hebu angalia, nyumba nimeuza. Nimeuza kila kitu. Hapa nilipo, hivi nilivyo ndo nipo hivi hivi. Mimi mgeni wa nani mama mdogo mimi?
Sawa, mimi nimekuelewa. Acha tumwache dada apate fahamu zake. Akirudi kwenye ufahamu, tukae chini tuzungumze, tupate mwafaka.
Nani aache pombe? We, nani? Mimi. Yaani pombe kama kawa. Nikitoka hapa kiabuni nanunua mwenyewe kwa pesa yangu, msininyanyasi sasa. Yaani nakunywa lazima, siachi.
Ndiyo ndugu yangu, nilijua tu kwamba kwa madili jinsi yalivyokwenda vizuri, wewe sio kirahisi rahisi atokee mtu na eneo lake ukashinda kuja kunifika dalali. Mimi aliyakuwa mimi ndo dalali ambaye nafanya vizuri hapa kijijini. Naam, karibu sasa.
Hapana. Samahani bwana Kindepe. Unajua bwana ndugu yangu, kusema ukweli, nimeuza ile nyumba bila kufikiria. Hata hivyo ninavyokuambia, nimekaa na mangu mdogo, nimeongea naye, yuko tayari kurudisha kile kiasi alichonipa yule bwana mwanajeshi. Kwa kifupi, hata ile safari ya kusafiri mimi haipo kabisa. Sisafiri, siendi sehemu yoyote. Kwa nikasema nije kwako kwa sababu wewe ndio unajuana yule bwana. Kaa naye chini, ongea naye, mwambie yule bwana andaa kurudisha kile kiasi ili umrudishie nyumba yake. Ndicho kilichonileta kwako.
Come on. Mkono. Wewe yule jamaa unamjua vizuri? Yule jamaa unamjua vizuri? Unajua blaza, huyo jamaa unamjua vizuri. Ila mimi namfahamu vizuri sana long time. Yule jamaa huwa biashara za Uswahili Swahili huwa hapendi. Na hata kwa hili manake kama utamfuata kwamba bana milioni 2 zako hizi, sijui turudishie nyumba, hawezi kukuelewa. Na kibaya zaidi sisi tumefeli. Na tulipofeli sisi manake yule jamaa sasa hivi hapa hayupo. Yeye ameshaondoka Dar es Salaam. Na pale kwenye nyumba yako kashaweka watu wavunje. Na yeye ujio wake atarudi pale baada tu ujenzi unapoanza. Sasa hata sijui brother kwenye hili nakusaidia saidia vipi ndugu yangu?
Kindepe, nisikilize. Mpaka nimekuja kwako, najua wewe ndio suluhisho langu. Na wewe ndio unamjua yule bwana, mimi simjui. Ongea naye hata kwenye simu basi. Mwambie bwana yule jamaa anarudisha ile hela, anahitaji nyumba yake. Ongea naye Kindepe, nakuomba ndugu yangu. Nisaidie kwenye hili, nakuomba please.
Hapana. Nitakuongopea ndugu yangu. Nitakuongopea kwa sababu yule jamaa mimi namjua vizuri. Yule jamaa ana hasira roho mbaya. Yeye ukimfuata sasa hivi kwambia habari hizo hawezi kukuelewa. Labda nikushauri kitu kimoja. Wewe una milioni 2 hapo mamako mdogo, umrudishie jamaa. Kwenye hiyo milioni 2 hiyo nigaie mimi shilingi 500,000 ili nikutafutie kiwanja kule bondeni kule, ili mradi ukatengeneze alau nyumba ya matope uanze maisha yako upya. Unaonaje hiyo?
Sawa, nimekuelewa ndugu yangu.
Kweli dada yangu, hiyo ni fezea. Na kwa umri wako hicho unachokifanya sio kizuri. Na ndio maana mtoto anapitia katika wakati mgumu dada yangu. Lakini kama umekubali kuchukua hiyo hatua, nakushukuru sana. Haya mwenzetu, vipi huko ulikotoka, umefanikiwa?
Sikufanikiwa mama zangu. Nimeenda nimekuta kuna kufuli jipya tu mlangoni. Ikanibidi niende mpaka kwa dalali. Nimejaribu kuongea naye. Tena mbaya zaidi nikamshawishi kwamba wewe mama mdogo unataka kutoa milioni 20 kuigomboa ile nyumba. Lakini dalali amekataa kata kata.
Na inavyosemekana alonunua nyumba yuko Dar es Salaam. Nadhani niliwaambia kwamba alonunua ni mwanajeshi. Na hicho niambia dalali kwamba naye alishapewa cha udalali 500,000. Ana pa kuipata.